Hii ni K News habari.
Naitwa Dickson Matata, wakili wa Dr. Peter Wilbrod Slaa pamoja na watuhumiwa wengine Mbeya. Napozungumza niko Dar es Salaam. Niliondoka jana na ndege ya usiku na leo asubuhi ilipofika majira ya saa 4 nilipigiwa simu na uongozi wa polisi hapa Dar es Salaam kwa maana ya Oysterbay wakiniambia Dr. Wilbrod Peter Slaa yupo hapa na hivyo niende kwa ajili ya taratibu za dhamana. Nimeenda, nimeonana naye na taratibu za dhamana zimekamilika. Ninapozungumza dokta ameelekea nyumbani kwake, lakini pia nimefuatilia suala la kina Mwabukusi ambao wako Mbeya pamoja na Mdude, nao nimeambiwa wanadhaminiwa. Kwa hiyo nimemwasaini na kumwomba ndugu yangu na mawakili wenzake Jomba Kambole ambaye jana alibaki huko kwa ajili ya kushughulikia maombi tuliyokuwa tunaingiza mahakamani ya habeas corpus aweze kwenda Central na kuhakikisha wanapata dhamana. Na nina taarifa nilionayo ni kwamba Jomba yuko Central pale na muda si mrefu Mwabukusi na Mdude nao wataachiwa.
Wakili Msomi, Dr. Slaa ilikuwa inasemekana kwamba yuko mkoa wa Mbeya. Amefikaje fikaje Dar es Salaam?
Alisafirishwa usiku wa jana.
Taarifa hizo ulikuwa nazo?
Sikuwa nazo, kwa maana nimekwambia nimejulishwa leo. Kama unafahamu ni kwamba sisi jana tulikuwa tunafungua kesi hapo ya kutaka polisi wawalete mahakamani. Kwa tunategemea leo tutaenda kupangiwa jaji na kupewa wito wa mahakama ili tuweze kupeleka kwa wahusika na waweze kuwaleta mahakamani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea na tumekuja kujua leo.
Baada ya kujua au kutaka kujua ni kwa nini kulikuwa na ugumu wa kujulisha wewe kwamba mteja wako yuko Dar es Salaam.
Kuna vitu vya kuuliza sisi kuona kama kuna msingi sana wa kuuliza as long as nimeshaambiwa yupo Dar es Salaam na yupo na anatakiwa kudhaminiwa. Hicho ndio kilikuwa cha msingi zaidi.
Nashukuru sana wakili Msomi, asante sana.
Japo ni haki ya mtuhumiwa kuwa na access kwa wakili wake muda wowote na kumwelewesha au kutaka kumpa taarifa yoyote. Kwa hiyo ilikuwa na kimsingi na kisheria walitakiwa kunijulisha kwamba sasa wanamuondoa Mbeya na kumleta Dar es Salaam.
Hii ni K News habari.